Nyumba kokosa kwa Angele, kila sherehe anasikia uchungu kidogo.
Haya, bismillah. Kuna nini mama?
Mama, mimi nimechoka, mama, mimi nimechoka, siwezi kuendelea kuishi kule kwa yule mwanaume. Mama, mimi nachoka.
Ankufanyaje leo?
Mama, huwezi amini yule mwanamke amenimwagilia maji, alafu mimi najaribu kumpiga ili nimfundishe adabu. Sasa amekuja mama amenipiga mimi. Angalia, kweli ni haki mama hii?
Sababu kukupiga tena na kukumwagia maji jamani, angalau nikuchotesha kote lidera. Ha?
Mama, mimi siwezi, nimechoka, siwezi, sitaki tena kuolewa. Mbasi mama, inatosha, sitaki mbasi, mbasi mama, sitaki.
Usule amekuzoea.
Nimeshindwa mama, siwezi tena. Kama ndoa ni hivi mama, siwezi, nimechoka. Kosa gani ambalo mimi nilimkosea mume wangu hawezi kunisamehe mama?
Basi nyamaza. Nyamaza mtoto wangu, nyamaza.
Mama, mimi naniuma, nimechoka mama, navumilia, lakini mwanaume hanielewi.
Usichoke mamako, niko hai mimi na sawa, eleweka. Tulia mwanangu, hebu tulia, hebu tulia mama, tulia. Tulia. Ndoa ni uvumilivu mwanangu, ndio maana nakwambia.
Mama, mimi nimevumilia vya kutosha, navumilia vipi tena mamangu?
Juzi mwanangu, miezi 5 tu asema mvumilia vya kutosha. Hangekuwa miaka yote hiyo mimi singekaa kavumilia ndoa yangu, ungenifikisha miaka hii ni hapa. Ha? Miaka 20 kwenye ndoa mimi mwanangu. Yataka subra, ndoa yataka subra. Ndio maana nikakwambia uvumilie kile unachokiona mwanangu. Ndio maana sisi wa mama zako mpaka umeniona mpaka nafika hapa umri huu. Ndoa hiyo ni vumilivu, ni uvumilivu mwanangu.
Mama, mimi nimechoka.
Ha?
Kama ndoa ni uvumilivu mama, mimi sina subra, nimeshindwa, nimeshindwa mama.
Usichoke, usiseme hivyo. Mwanadamu gani asokuwa na subra? Subra atakana uwe na subra jamani, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Kisha useme sina subra itakuwaje mwanangu? Ndoa ni uvumilivu.
Mama, lakini mwanaume hanielewi hata kidogo, yani hanielewi.
Kikubwa hasa nini tena mwatetea nini? Ha?
Hata kama mama hataki mimi ninachokifanya, labda kurudisha mapenzi kwake, yeye hanielewi, mfanye nini?
Sikiza, mimi si ninakwambia mwanangu, yavumilie wakati.
Mama, sina subra, nimeshindwa.
Sasa fanya hivi, nisubiri mimi naja. Huyo Sule leo nataka nijue moja tu aniambie. Sitaki kujua mambo mengi.
Sasa mama, enda wapi?
Nenda kwako. Kwani nenda wapi? Nenda kwako.
Mama muache, atanipiga mama, atanipiga.
Angalia. Akupige na nini? Wewe usinilete mashtaka. Sule nitapambana naye mimi, hanishindi.
Mama atanipiga tena lakini.
Ah ah. Ah ah. Wewe tulia. Nisubiri naja. Kwani ana nini asiambiwa?
Haki ya ndoa. Sule kamuamua kuoa. Maya. Angele kavishwa pete.
Jamani we, mitihani gani hii ni lakini? Hii ndoa juzi tu. Malalamiko kila kukicha, mtoto ajikimbilia kimbilia, yataisha leo. Yataisha leo. Nitahakikisha mpaka nitaweka sawa. Shenzi sana hawa watoto. Sasa kunitoa roho yangu shenzi.
Ubani namtesa Sule,
Ehe, hebu subiri, kwani hunioni?
kila usiku
Kama mama.
Marahaba. Haya, niambie. Kunani tena na mwenzako hamumakiniki? Mtoto juzi tu miezi 5, nenda rudi saa yote kunitia aibu mtaani. Ha?
Anasikia uchungu
Sule.
Sasa mama, kuna tatizo gani? Wewe unaambia kuna tatizo gani? Kwa sababu mimi naona ni kila kitu kiko sawa. Kuna tatizo gani mwanangu?
Kila kitu kiko sawa kweli Sule? Mtoto kila kukicha yuaja, ma hivi leo nafanywa hivi, mpaka mwisho unamwelelea. Umlele mtoto juzi tu miezi 5, kumwelelea mke nini hivyo sasa? Ha?
Je, mama, ushakaa na mwanao ukamuuliza sababu ya mimi kuoa ni nini? Ama unakuja tu mama unanilaumu? Sasa kuvunjia heshima mamangu.
Hey. Ah, makweli. Heshima za nini? Mimi ndo nataka kujua kuna nini sababu haswa kumwelelea mwenzako juzi. Ha?
Sasa nisikize mama. Mimi tangu nimuoe mwanao nadhani sasa kama ni mwezi wa 4 elekea wa 5. Hajawahi kunipa mimi haki yangu ya ndoa. Wewe watarajia mama mimi nifanye nini? Ndio maana mimi nikatumia busara nikaenda katafuta mke mwingine ili mradi tu nisizini mama. Sema makosa yangu mimi nini? Kana mwanao muulize tatizo ni nini, lakini si nilaumu mimi mama, sitaki kuvunjia heshima mamangu.
Ha, basi Aisha, yameisha. Yameisha. Mimi nilikuwa nataka kujua hayo tu basi.